Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuangazie taarifa hii kutoka huko mahakamani ambapo mashtaka dhidi ya watu wawili wanaodaiwa kupanga njama ya kumlaghai mfanyibiashara mmoja kipande cha ardhi hapa Nairobi yatajumuishwa kwa pamoja tarehe 30 mwezi huu. Susan Wamucii na Patrick Newton Gukura Muraya wanadaiwa kupanga njama ya kumlaghai Eddah Njeri Kamau kipande hicho cha ardhi huko Embakasi mwaka 2010 kwa kujifanya kuwa wamiliki halisi wa ardhi hiyo. Hakimu Jane Kamau aliagiza washukiwa hao kufika mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi tarehe hiyo.
Susan Wamucii na Patrick Gukura Muraya walifikishwa mbele ya hakimu Jane Kamau ili mashtaka dhidi yao yajumuishwe kwenye kesi ambapo wanadaiwa kupanga njama ya kumlaghai Eddah Njeri Kamau ardhi yake huko Embakasi. Wawili hao walitekeleza kosa hilo mwaka 2010 walipodai kuwa wamiliki halisi wa kipande hicho cha ardhi kinyume cha sheria. Kulingana na mashtaka dhidi yao, wawili hao pia waligushi stakabadhi za kutoa ushuhuda wa urongo kwa jaji wa mahakama kuu, Jaji Kosibor, tarehe 13 mwaka 2013 kinyume cha sheria. Mashtaka hayo yatajumuishwa tarehe 30 mwezi huu. Kwingineko, mwanamke mmoja wa umri wa makamu aliyekiri kwenye mahakama moja ya Embu kuuza pombe haramu ya chang'aa kujikimu maisha ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 pesa taslimu. Akijitetea, mshukiwa alidai alipoteza ajira baada ya mwajiri wake kufunga biashara yake kutokana na janga la virusi vya korona na ikambidi kuanzisha biashara ya kuuza chang'aa ili kuwalisha watoto wake. Alikamatwa katika sehemu ya Gatita huko Embu akiwa na lita 1.23 za pombe hiyo haramu. Hakimu Tony Kwambai aliagiza kesi hiyo kushughulikiwa na afisa wa urekebishaji tabia kabla ya kutolewa kwa hukumu tarehe 29 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.